Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze na kukuwekea peupe vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa na changanua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia, naomba unifuatilie kabla ya kuandika a comment ama maoni yako katika sehemu ya maoni hapa chini, ili tuelewe pamoja ni kipi ambacho nazungumzia na nitamaliza kivipi. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Hatimaye kiongozi wa taifa Rais William Ruto na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani katika serikali iliyopita Dr. Fred Matiang'i wamekubaliana. Katika kanda hii kuna mengi ambayo tunaenda kuzungumza. Wameungana ama wamekubaliana kivipi? Namba 2, tutakuwa tunakuwa na mtazamo mwingine. Mbona hayo yakaafikiwa? Kabla nizame kwa undani, naomba kukueleza niko na kanda ambazo naenda kuziweka hewani ambazo zinaenda kuunda msingi wa uchanganuzi katika kanda hii. Lakini kabla niweke hizo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole na kuomba asante kwa unyenyekevu ili kutukabidhi a thumbs up. Ikiwa wewe ni mgeni, karibu na remember to subscribe. There is a subscribe button that is down here. Hit on it to be subscribed. Remember again to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip on this YouTube channel, you'll be notified that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Without wasting your time, back to today's analysis. Swali la kwanza tunajiuliza, wamekubaliana kivipi kati ya Rais William Ruto na Dr. Fred Matiang'i? Naomba tusikize. Kwa siku 10 zilizopita Rais William Ruto alizungumza hivi, tusikize.
We must do what we must do as so long as it is in the exercise of transforming our nation. Our focus is not the next election. Our focus is the transformation of Kenya.
Vile umesikiza sauti ya Rais William Ruto anasema ya kwamba his focus is not for 2027 general elections but to transform this nation. Yaani yeye maono yake sio katika uchaguzi ujao mwaka 2027, ila tu ni kubadilisha taifa letu la Kenya sasa hivi. Now, sasa siku ya leo Dr. Fred Matiang'i naye tusikize vile amezungumza.
We're talking about uchaguzi is 25 or 26 months away. Wacha tuweke kando hata hiyo mambo ingine yote, siasa nini. Our country must survive first and we must be a stable nation before we get there. So let us not even stop talking about those businesses, about elections and stuff like that. Focus on the stability of the country, the welfare of our children. Tuongee sisi wote pamoja. I don't understand why this is it's so difficult.
Sauti hiyo ni ya Dr. Fred Matiang'i ambaye pia amesema tuweke siasa za mwaka 2027 kando kwa sababu we have close to 25 months to the next general elections. Kila ambacho tunastahili kufocus on is to make sure our country Kenya is stable. Kwa hivyo viongozi hawa wawili wamekubaliana ama wameungana kwa kusema ya kwamba sasa hivi tuweke siasa kando, tubadilishe taifa letu la Kenya. Kumaanisha wamekubaliana kwa kusema ya kwamba siasa za mwaka 2027 tuziweke kando ili to focus on how to transform this Republic of Kenya. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why these two leaders are using the same sentiments politically. Matamshi haya yanamaanisha nini ya viongozi hawa wawili? Point number 1.
Both government and opposition are on campaign mood. Sasa hivi vile kuliko huwezi elewa nani yuko serikalini, nani hayuko serikalini. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya wale ambao ni viongozi, kuna baadhi ya wale ambao walichaguliwa kupitia chama ambacho kinaongoza UDA ama wako katika mrengo wa Kenya Kwanza, wanatembea hapa na pale kuzungumzia mambo ya 2027 elections. Akina Osoro, Didmus Barasa, yaani ni wengi. Na upande huu mwingine upinzani, akina Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, ni siasa za mwaka 2027. Sasa viongozi hawa wamekubaliana kwamba wameona both sides, upinzani na government, baadhi yao ni kuzungumzia mambo ya uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini Wakenya wale ambao waliwachagua viongozi wanahitaji maendeleo, wanahitaji mabadiliko, wanahitaji kuona tofauti kati ya wakati hakuna kampeni na wakati kuna kampeni. Kwa hivyo viongozi wale ambao wako upinzani na wale ambao wako serikalini, baadhi yao wanaendesha siasa kuanzia mwaka wa kwanza hadi mwaka wa 5. Namba 2, matamshi haya yanamaanisha nini? 2027 General Elections Factor. Najua Waswahili walisema ya kwamba mjinga akierefuka mwerefu hujipata mashakani. Na hawa viongozi wanaelewa, how can I do my campaign silently without Kenyans knowing what I'm doing on the ground? Kwa sababu kila mmoja analenga katika uchaguzi ujao mwaka 2027, lakini hataki kuonyesha. Huyu anajitetea kwamba mimi naendelea kufanya kazi kwa sababu nilichaguliwa. Na huyu mwingine anasema nikikabidhiwa jukumu la kuongoza kwa miaka 5, kwa hii miaka 5 sitakuwa katika siasa, ila tu kuhakikisha ya kwamba I have delivered to Kenyans. Kwa hivyo ni kujiondoa tu, sisi hatupo kwa siasa, lakini tunastahili kufocus on development. Maendeleo ni kivipi? Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, kila mmoja ako na mtazamo wa 2027. Ndio maana Ruto ikifika 2027, hata kabla ya uchaguzi ujao, Ruto will show his development ama track record, vile amefanya kazi for the past 5 years, 2022 to 2027. Na Matiang'i yeye lazima ajitetee na kusema ya kwamba if I take over the seat of power, I'll sacrifice to make sure Kenya imebadilika. Tusikize.
We have had some challenges before, but we always rise again. This country is built on resilience. Kwa hivyo nawaomba wananchi, msipoteze imani. Don't lose hope in our country. Tushikane pamoja. Mungu atatusaidia, tutavuka hiyo daraja. Na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. We will fix our challenges. Wakati ukifika, ninawaahidi mkitupea hiyo kazi, mtaona vile nchi itaenda.
Hiyo sauti ni ya Dr. Fred Matiang'i ambaye akisema mutaona vile Kenya itabadilika. What do you think? Matiang'i na Ruto katika uchaguzi ujao, kulingana na wewe, nani atashinda uchaguzi kulingana na kura zile ambazo zitatangazwa na tume ya IEBC na mipaka humu nchini IEBC? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kaweze kusubscribe, Nasambaza hii kanda kwa grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.